Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Kuna kitu chetu tunakifahamu sana kinaitwa msamaha, ila nataka ujue huu msamaha ni kitu gani? Naomba sasa uketi vizuri kabisa usikilize, ni kitu gani kinaitwa msamaha? Yaani huu msamaha lazima kwanza kafara ifanyike, halafu ile damu iende, halafu tunasema ni msamaha. Angalia Wagalatia 2 mstari wa 16. Hadi tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Sikiliza anachokisema hapa. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Kwa imani ya Kristo pekee. Yaani hapa anachokisema kuhesabiwa haki ni kauli ya kisheria, judiciary statement, kauli ya kisheria. Kama ukitaka uifahamu, yani wewe na mimi unapomkiri Yesu, unapomwamini Yesu kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wangu, umesema yafuatayo: mimi ni mdhambi na ninastahili kifo. Ninashukuru kwa mbadala ambao Mungu ameweka kwa Yesu Kristo aliyekufa kwa niaba yangu, maana mimi siwezi kujiokoa. Na kwa sababu hiyo ninapokea kifo cha Yesu kuwa pekee stahili yangu. Na ndiyo maana ikaitwa neema. Neema ni wema wa Mungu kwa asiye stahili. Kwa hiyo yeyote anayosema namwamini Yesu, namkiri Yesu, maana yake mimi ni mdhambi, moja, mbili, ninastahili kifo, tatu, siwezi kujiokoa, nne, napokea alichofanya Mungu kwa niaba yangu. Kipi? Aliniokoa kwa kufanyaje? Kwa kufa, alafu akanitoa dhambini. Kwa hivyo ninaposema naamini, ninaamini kwa imani kwa Yesu. Yaani kwa sababu hiyo ndipo unasikia unahesabiwa haki. Yaani ukishamwamini Yesu tu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Na Yesu alisema katika kitabu cha Marko 16:16, kwa maendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa, wahubiri mataifa yote, kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Naomba usikize vizuri, asemi ya kwamba ameokoka. Sikiliza, ataokoka. Ndio maana zile kauli ambayo sikia nimeokoka, nimeokoka, hebu endelea tu kuja uonewe, maana mchakato wa kuokolewa hauishii kwa kumkiri Yesu na kubatizwa. Weka macho yako juu mbinguni, uendelee kuweza kuona kinachoendelea, maana pale Kalvari ilikuwa ni hatua ya kwanza, ni phase 1 hiyo, ni hatua ya kwanza ili wanadamu wakiri kwamba kafara ya Yesu imetosha kutuokoa. Kwa hiyo unapomwamini Yesu ndipo unaingia hapo, unapumbatiwa kwa sababu umemkiri Yesu. Sasa hapa ndipo unasikia anapata msamaha. Kwa hiyo dhambi ziliondolewa kwa awamu kuu mbili. Moja, utakaso wa mdhambi, yule anayekiri, yule anayeamini, yule anayetubu anapata msamaha, anapata ondoleo la dhambi, anapata kuhesabiwa haki. Hiyo ndiyo maana yake. Hiyo ni hatua ya kwanza ya uondoaji wa dhambi. Sikiliza vizuri, wewe na mimi leo hapa Kizota, wewe kule popote ulipo, unapomwamini Yesu hata jioni ya leo kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, unapata hatua ya awamu ya kwanza ya ondoleo ya dhambi. Hiyo inaitwa unahesabiwa haki, na hiyo maana yake mbele ya sheria wewe umepokelewa kama vile hujatenda kosa lolote mbele za Bwana, si kwa sababu ya matendo yako, maana tumesoma Wagalatia hiyo 2:16, ila kwa imani katika Yesu Kristo, kwa tendo alilolifanya Yesu Kristo, hilo ndio lililofanya mbele ya mahakama ya mbinguni uhesabiwe haki. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, hii ni utakaso wa patakatifu, ambayo ndio inaitwa siku ya upatanisho, iliyokuwa inafanywa na kuhani mkuu.
Na ametumia neno hili, angalia Walawi 16 mstari wa 30. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Hiyo ni Walawi 16:30. Mtatakaswa. Sasa ngoja nikupeleke uangalie maneno hayo. Lile la kwanza la kusamehewa, hatua ya kwanza neno linatumika ni salah. Salah, neno la Kiebrania utaliona hapo, ni ile hatua ya kwanza ya msamaha ambao unaipata. Na sasa ngoja niwaambie cha pekee, hilo neno salah ni neno, ni kitenzi kinachotumiwa na Mungu pekee. Watu hawaelewi kitu hiki. Ngoja kidogo nisaidie jambo hili kuweze kulifahamu. Kuna vitenzi katika Biblia ambavyo vinatumika na Mungu pekee. Moja ni bara. Ndio unasikia hapo mwanzo Mungu aliumba. Kile kitenzi aliumba linaitwa kwa Kiebrania bara. Bereshit bara Elohim. Hilo neno bara, uumbaji unaotajwa pale sio wa kibinadamu, ni Mungu anayeweza kuleta vitu bila kutafuta material yaliyotangulia. Anavileta katika utupu, vinakuwepo. Inaitwa bara. Na halitumiki kwa mwanadamu yeyote chini ya jua, maana mwanadamu hana uwezo huo. Akitengeneza gari lazima atafute material, akitengeneza nyumba lazima atafute material, akishona nguo lazima atafute material, achukue kwenye pamba, afanye process, mchakato wake, apate nyuzi na nini. Ametafuta material. Mungu ndiye anayeleta vitu ambako hakuna material, na anayaleta bara. Na hilo neno salah ni kitenzi kinachotumiwa na Mungu pekee katika Biblia. Unaposikia kwamba Mungu ametusamehe, unaposikia na mimi ngoja niwasamehe watu kama Mungu anavyosamehe, usichanganye. Wewe unavyosamehe si kama kile kitenzi cha salah. Kile kitenzi kinatumiwa na Mungu pekee, ndiye anayeweza kutoa huo msamaha. Hiyo ni ofa ya Mungu ya kisheria katika mahakama inayotolewa na ukaonekana una haki. Sio hii ya kuambia nimekusamehe dada, nimekusamehe kaka. Hiyo sio judiciary statement. Yaani hii ni kitenzi cha kisheria katika mahakama ya mbinguni, na haipatikani katika mahakama za dunia, wala jaji wa dunia hawezi tumia kitenzi hicho. Ni Mungu wako na Mungu wangu pekee. Hiyo ndio inayotajwa pale katika Ibrania sura ya 9 na ule mstari wa 9, na hapa na nukuu, na Ibrania 10 mstari wa 4 hadi wa 6, ambapo ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka na dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu anayeabudu. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Dhabihu na toleo hukutaka, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Yaani Mungu wakati anamwambia leteni kafara, hakuwa anapendezwa wala hakuzitaka wala haziwezi kumkamilisha anayeabudu, ila ilikuwa ni kielelezo cha kufundishia kuna damu itakayotolewa ambayo ni ya Yesu Kristo. Na hii ndio maana nikasema kama Mungu hakupendezwa na damu za wanyama, damu za makisai, damu za mbuzi, damu za kondoo, wewe una kitu gani cha kutoa ili Mungu apendezwe nacho? Una kitu gani? Wengine wakitoa hela za kutosha wanajisikia wamekubaliwa na Mungu. Hizo ni takataka, Mungu apendezwe nazo, haziwezi kukamilisha katika ibada yako. Yaani hazina maana ya kukutangaza ya kwamba umekubaliwa, isipokuwa damu ya Yesu pekee. Sio vitu unavyotoa, maana hata hivyo sio vya kwako, bado ukivitoa havikustahilishi mbele za Bwana. Kinachokupatia stahili kafara ya Yesu. Ndio maana dini zote wanaomwacha Yesu nje watakuwa wakitwanga maji kwenye kinu. Yaani dini zote duniani hapa zisizo na Yesu ndani hawatakubaliwa. Hawatakubaliwa hata wangelifanyaje, hata wangelikesha katika nyumba za ibada, hata wangelifunga kwa siku na miaka, hata wangejitoa kwa ujenzi wa mahekalu, hata wangejifanya na hiki na kile, hawatakubalika kwa utendaji wao wowote isipokuwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na Yesu Kristo pekee. Hicho ndicho ambacho neno la Mungu linaweza kukieleza. Na kwa sababu hiyo inakuwa sehemu ya pili sasa, awamu ya pili ya utakaso. Awamu ya pili ya utakaso hii ilifanyika Ndio lile fungu tuliosoma kwenye Walawi 16 mstari wa 30, ili watakaswe wote. Lile neno lililotumika pale kwa Kiebrania ninaliweka pale sio kwa sababu yoyote ile, ili uweze kujua tofauti ya kusamehewa kwa ule mmoja mmoja anayetoa damu katika hema ya kutania kwa niaba, kwa ajili ya Kristo. Ile ni neno tofauti, salak. Lakini hili la kutakasa linalotumika sikukuu ile ya upatanisho linaitwa tehar. Tehar, hilo neno linalotajwa pale, hilo neno sikiliza, ndio linalozungumzia kutakaswa. Unaposikia kutakaswa katika ile sikukuu ya upatanisho, sikukuu ya utakaso, kitenzi kinabadilika. Lile neno lina maana ya kusafisha tabia. Sikilizeni jioni ya leo. Lile la kwanza kwamba mtu amekuja ameweka hapo, ameungama juu ya yule kondoo, juu ya yule mbuzi, juu ya yule ng'ombe, juu ya yule njiwa, damu amechukua. Baada ya kuchinja, kuhani ameenda kufanya hiyo. Anapofanya hivyo, anaondoka, amesamehewa. Kitenzi kinachotajwa pale sio hii tehari, ni ile saraha. Saraha inayotajwa pale ni ule msamaha ambao ni wa kisheria katika mahakama ya mbingu, zinapomweka mtu astahilishwe mbele ya sheria ya Bwana, mbele za ufalme wa mbinguni, kwamba huyu amestahili. Lakini inapokuja hii Yesu ambaye tunasema ni kuhani mkuu katika hema, inabadilika kitenzi, inakuwa ni hiyo tehari. Hiyo neno tehari ambayo inamaanisha safisha tabia, moral cleansing, safisha tabia. Hiyo ndio inayofanyika. Kwa hiyo sikukuu ya upatanisho ilikuwa inashughulika na kusafisha tabia. Hapa naomba usikilize vizuri sasa. Kwa nini nimeweka pale neno rekodi? Sikilizeni watu wa Mungu, sikilizeni. Katika Isaya 43 mstari wa 25 26, neno la Mungu linasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Naam, mimi ndimi niyafutaye makosa. Sikiliza sasa, kwa nini anasema hivyo? Angalia vizuri, hata Zaburi ya 51 mstari ule wa kwanza, Daudi alipokuwa anaungama, sikiza anachosema. Anasema, ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Nataka uone neno kufuta makosa yangu. Na pale Mungu anasema mimi ndiye nayefuta. Nataka ujue hivi, kufutwa kwa dhambi kunafanyika siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 kwa kalenda ya Kiebrania, Yom Kippur, siku ya utakaso, ambayo neno lilotumika pale ndio niliyokueleza pale, siku ya kubadilisha tabia kimaadili. Nisikilizeni jioni ya leo, katika wote wanaosikia, ukisikia anasema Mungu amefuta, usifikiri ya kwamba amefuta ulipoungama. Sikiza vizuri, ulipoungama dhambi haikufutwa, ila dhambi yako ilienda hekaluni kwa kuamini damu ya Yesu Kristo. Dhambi haifutwi kwa mimi kutubu, kwa mimi kuungama. Dhambi inafutwa kwa huduma ya kuhani mkuu. Ndio maana wale wanaotengwa ushirika na imani katika kanisa, wanapoondolewa ushirika, wengi wanafikiri ya kwamba wamefutwa mbinguni. Hapana, wamepewa kusaidiwa wafikiri ya kwamba wamechotwa na Ibilisi, warudi tena miguuni pa Kristo, waungame, wakiri kwake, maana wamechafuka. Sio kwamba wamefutwa mbinguni. Hapana, mbingu zinafuta dhambi kwa huduma ya kuhani mkuu pekee. Sio kikao cha kanisa, sio tamko la askofu, sio matakatazo ya padri, sio ya mchungaji wala kardinali. Dhambi inafutwa kwa huduma ya kuhani mkuu. Na ilikuwa Mwisraeli akija hekaluni ametoa, yani anapoondoka baada ya huduma ya kuhani wa kawaida amesamehewa. Ni kweli amesamehewa, ila haijafutwa, isipokuwa dhambi zake zimeenda hekaluni, zinasubiri Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho, huduma ya kuhani mkuu. Kwa hivyo kila aliyetubu zilibaki hekaluni, kila aliyeungama zilikuja hekaluni. Anaambiwa amesamehewa, lakini amesamehewa lugha yake ni hivi: amehesabiwa haki, justification by faith. Amemwamini Yesu akahesabiwa haki. Kwa hiyo anaondoka, ila Hazijafutwa, zimeletwa mbele za Bwana. Ndio maana Yesu alipokuja mbele za Baba, nyayo zinakwenda kukutana. Kuna hati, katika hati kuna makabidhiano pale ya nyaraka, na hapa kuna waraka ambao umesomeka damu ya Semba na damu yako wewe na damu ya watu wa Kongo na damu ya wale Warundi na damu ya wale Wanyarwanda na damu ya Wazambia na damu ya watu fulani. Hapa kuna nyayo yenye matumaini, hatimaye ina document, ina waraka ambao wewe na mimi baada ya kuungama na kutubu, Yesu ameibeba na uso kwa uso kwenye kiti cha rehema. Ni mpaka ifike pale. Na wewe niwaambie siri ya pekee, yaani kuhani mpaka ainyunyize pale, damu lazima iguse kwenye kiti cha rehema pale alipoketi Baba. Kesho utakuja kuelewa mambo yanayofanyika. Lazima, kwa sababu ubadilishaji wa tabia, kwa sababu usafishaji wa maadili unafanywa na huduma ya kuhani mkuu. Kuhani mkuu pekee. Na angalia anavyoeleza, angalia anavyoeleza kitu hiki cha pekee. Kwa sababu hiyo ndio maana amesema ya kwamba lilikuwepo kumbukumbu, kumbukumbu ilikuwepo, ndio maana dhambi zao. Ameeleza kwenye ile Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 3, anasema kila walichokuwa wanafanya na maungamo, kumbukumbu ilibaki. Angalia Waebrania 10 mstari wa 2 hadi wa 3, na hapa na nukuu: kama ndivyo, je, dhabihu hazisingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa hivyo Mwisraeli alijua ya kwamba huduma yangu ya kuungama na kutubu mbele pale mbele za Bwana, na kuhani akachukua ile damu ama huduma iliyofanyika pale kwenye madhabahu, maana yake amejisalimisha, dhambi yake yuko pale, na yeye akienda nyumbani amehesabiwa haki, ila kumbukumbu ipo ya dhambi yake. Kwa hiyo ni kuhani mkuu pekee aliyekuwa anaichukua ile kumbukumbu, ile waraka, ile rekodi, alafu aikutanishe na mzee wa siku uso kwa uso. Pale ndipo dhambi zilikuwa zinafutwa, pale ndipo dhambi inafutwa. Huwa nikisikia mtu mmoja anasema utusamee dhambi zetu, halafu utufute dhambi, majina, uandike majina yetu, halafu utufute kwenye kitabu hiki na kile. Hebu endelea kuja tu rafiki yangu. Unajua huyo Mungu lazima awe mchungaji Semba ambaye anaagizwa futa na yeye anafuta. Unajua kuna wakati unamfanya Mungu kuwa mwanadamu, hasa unapokuwa umeshiba wali maharage. Mimi wanashangaa sana. Mtu mzima amekuja hapa anamwambia Mungu sasa ufanye hiki na kile. Sikiliza vizuri. Daniel ni rahisi kunukuu kwa upande wa mbona alisema hivi, unafute makosa yangu hivi.